Naam, karibu tena mtazamaji, hii ni KTN Leo Wikendi. Naam, kwa miaka mingi vijana wa Kenya wamekuwa wakilaumiwa kwa kutojihusisha vya kutosha na siasa za uchaguzi. Hata hivyo, mambo yanaonekana kubadilika katika zoezi la hivi karibuni la usajili endelevu wa wapiga kura la Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ilisajili zaidi ya wapiga kura wapya milioni 2.6, ikipita lengo lake la wapiga kura wapya milioni 2.5. Sasa baadhi ya vijana walioongoza maandamano ya Gen Z wanaingia moja kwa moja kwenye uwanja wa siasa. Je, kuna uwezekano kuwa kizazi cha Gen Z kitaamua debeni nani atakuwa rais wa taifa hili? Mwanahabari wetu Francis Ontomwa na uchanganuzi kwa kina.
Katika siasa za Kenya, vijana wamekuwa nguvu kubwa mitaani na mitandaoni, lakini si kwenye sanduku la kura. Licha ya takriban robo tatu ya Wakenya kuwa chini ya umri wa miaka 35, ushiriki wao katika uchaguzi umekuwa mdogo. Maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024 hata hivyo yanaonekana kuasisi mwanzo mpya. Baadhi ya vijana sasa wanaamini kuwa mabadiliko hayawezi kupatikana kwa maandamano pekee, bali pia kupitia uongozi.
I know the issues that are affecting the people of Thika Township Ward.
Baada ya kushiriki maandamano ya Gen Z, Sophie Njehia ni baadhi ya vijana ambao sasa wanaingia siasani. Anapania kuwania kiti cha uwakilishi wadi katika Thika Township kupitia chama cha People's Renaissance Movement.
I decided to make this move because as much as protest is a constitutional right, at the end of the day, you are not the sole decision maker. The person who makes the decisions and influences policy is that that is elected by the people to represent them.
Si yeye pekee. Bernard Kavuli ambaye alitekwa nyara kwa siku 15 wakati wa maandamano ya mwaka 2024 anasema tukio hilo lilimpa nguvu mpya kuingia katika siasa.
So after I was freed, the people of Mwingi North organized for Thanksgiving ceremony. And I went there. They told me, now, Kavuli, we've seen what you've been able to go through and what you're doing. So we are calling you. We are going to send you to Parliament to go and fight for us in that particular house, because that is what you are doing. And we like the fact that young people have got the courage and the determination to get into these positions of power.
Wachambuzi wa siasa wanasema vijana wanaweza kuamua matokeo ya uchaguzi ujao iwapo watajitokeza kwa wingi kupiga kura. Katika uchaguzi wa mwaka 2022, Rais William Ruto alimshinda Raila Odinga kwa tofauti ya kura 233,211 pekee. Wakati huo huo, zaidi ya wapiga kura milioni 7.8 waliosajiliwa hawakupiga kura. Na kufikia mwaka 2027, takriban vijana milioni 14 wa kizazi cha Gen Z watakuwa na sifa ya kupiga kura.
You must read the Sifuna rise, the Linda Mwananchi, and especially the Sifuna movement, as that. It has been realized through that. And a lot of what is propelling the Sifuna movement is that Gen Z vibe, that Gen Z energy. If the youth are able to get the 5 million plus votes as a special demography activated for the first time, that is not just a swing vote. That is a vote that will decide who becomes president.
Tayari viongozi mbalimbali wa kisiasa wameanza kuwavutia vijana, huku kampeni ya Niko Kadi ikihamasisha usajili wa wapiga kura na kuwafanya vijana kujitokeza kwa wingi.
Na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes.
Gen Z, watoto wangu, namuomba kwa heshima, nikiwa kiongozi wenu wa jamii, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Mtu saidie kufukuza Kasongo.
Small fish akibreak the law anakujiwa.
Kwa msanii wa mashairi Willy Oeba, mapambano sasa si ya maandamano pekee, bali ya elimu ya uraia na ushiriki katika uchaguzi.
I would love to remember the comrades that we lost in June 2025 as our freedom fighters by doing what is just, registering to vote, amplifying our voices also at the ballot, and create meaningful change.
Kadri Kenya inavyoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kizazi kilichotikisa taifa kupitia maandamano Sasa kinajaribu kuthibitisha kuwa kinaweza pia kubadili mwelekeo wa taifa kupitia kura.
It's high time we steer this country forward and circles me back, that's why tuko kadi. It's not looking good in the ground and there are very few job opportunities for the youth.
I registered as a voter because firstly, it's my constitutional right. Getting the voter's card is one step to being vocal, getting to be heard.
Je, nguvu ya mitaani itageuka kuwa nguvu ya kisiasa? Francis Ontomwa, KTN.
Naam, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inaelekea